Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Okay, kutoka BM Online TV, chata kubwa kinoma noma. Mimi naitwa Pide Montana, karibu sana pande hizi hapa. Hii ni Mwanza, Mwanza eneo fulani hivi la kinyama noma eh. Ukiangalia kama barabara hivi, alafu sehemu fulani hivi ya Kinyamwezi kinoma, alafu ukiangalia pembeni pia mtoto mmoja mrembo alafu amevaa kistara zaidi, sio ile kisista du. Sijajua sababu kubwa kabisa ambayo imesababisha avae hivi leo, na ukizingatia leo ni siku ya ambayo sio ya kwenda msikitini, sijui hata imekuwaje. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Aseme niko poa. Munira Pendeza.
Yeah, the only baddest.
Ah! Jamani, nimeamua kumnyima maiki kwanza ili kwa sababu anakuwa na fujo. Hebu jitambulishe mwenyewe.
Yo, I go by the name Munira Pendeza Tanasha Dancehall Girl, no research, no lie, to speak wagwan, the only one looks it baddest in Mwanza.
Eh bana unaweza kujikuta umeshushia juice kwanza. Kwa sababu ukiangalia jina kama ndefu hivi.
Jina la kwenda.
Mbona kama tofauti sana na siku zingine ambavyo huwa unavaa, imekuwaje?
Of course nilikuwa msibani, tumefiwa na mwanasanaa mwenzetu, alikuwa ni mpiga picha pia ni director, alikuwa na support sana katika kazi zetu hizi za entertainment, anaitwa Focalist. Kwa hiyo nimetoka msibani hivyo kuwawakilisha.
Ndio umesema Focalist, kuna mtu mwingine pia anaweza akaanza kuwaza Focalist kutoka SA ama kumbe ni mwingine wa Mwanza eh.
Tunamuita Foka ya Focalist hivyo.
Sio, pole na msiba.
Asante sana.
Yeah. Sasa tutoke kule kwenye msiba alafu tuje kwenye kazi moja kwa moja. Sawa. Munira Pendeza amenunua gari moja mpya kali sana, anasumbua nayo sana mji. Hivi bei gani ile?
Hela ya kawaida tu bro.
Hivi hela tumetoa wapi? Mbona sioni shows, sioni endorsement zozote, lakini naona kama maisha yanakubali hivi. Inakuwaje?
Munira Biriani, kuna Pendeza Fashions, kuna Pendeza Sign. Kwa hiyo pote pote tunafanya kazi, bado tuna shows, YouTube zinalipa au sijalipa bado.
Guys, hivi kumbe Munira ni brandi kubwa eh, mmeona? Mimi nilikuwa najiuliza hii gari mbona kama ghafla hivi, alafu ni kipindi ambacho ngoma zinakuwa zinafululiza sana. Napata maswali mengi sana. Hivi nani yupo nyuma ya pazia?
Nani? Munira Pendeza?
Yeah.
Mwenyewe ni mimi tu, mimi ndo CEO, mimi ndo manager, mimi ndo kila kitu.
Yaani wewe ndo kila kitu.
Yeah.
Wewe ndo manager wa maisha yako.
Mimi ndo manager mwenyewe, ndo CEO mwenyewe, ndo mfanyakazi mwenyewe, yani kila kitu ni mimi.
Hivi kwa mwezi unaingiza shilingi ngapi?
Nikisema kimwanza mwanza mtanisema muongo.
No, it's better ukatuambia kwa sababu katika hali ya kawaida wanamuziki wengi wamefanya wa kike, sio tu Mwanza. Yani katika mishemishe zako eh. Inawezekana tunataka kukuweka Forbes pia.
Kwa mwezi naingiza 2M kila mwezi.
Munira Pendeza kwa mwezi yeye anaingiza milioni 2. Ukipiga kwa mwaka hapo kuna shingapi? Milioni kama 14 hivi kwa mwaka mmoja tu, na hizo ni katika mishemishe zake tu za kila siku. Kama binti wewe umewezaje kufanikisha hilo?
Si ndo kama hivyo, ina maana hapo kama kwa mwezi naingiza 2M na hiyo ni kutoa na matumizi yangu ya kila siku. Kwa hiyo kwa nini nisiweze? Sina majukumu makubwa sana kusema yatanibana sana, sina kibenteni, maana ndio vinamaliza hela. Si hongi mimi Munira. Sasa kwa nini nisiweze kujichanga ndani ya mwaka mzima nikanunua hiyo gari?
Kwa hiyo hii umetumia muda gani? Hii hapa gari umetumia muda gani kujichanga hadi kuinunua? Guys, nitawaonesha gari yenyewe ambayo Munira hebu ewe fanya kama tuna namba D hiyo. Kizazi sana. Unaicheki. Bana, kama unaniona bana. Hii vitu bwana kama vinashtua hivi. Kama vinashtua hivi bwana. Kwanza chata D bwana. Hii ngoma bado D kabisa. Bwana D D E W T 799. Alafu kiangalia huku ni baddest gang, expensive gang kabisa ambayo Ipo ndani ya Jiji Time hii. Eh bwana, turudi. Eh bwana, mimi sasa ndo nishaingia naita choko choko. Tasumbua. Hii si imekaaje hii? Eh bwana, mzigo tumeuona mpaka chata kabisa. Eh bwana, mimi nilisikia yule jamaa uliyekuwepo naye before ndiye ambaye ulimpulua zile hela zote, ukampeleka paka polisi na ndo hela ambayo ulitumia kununua gari. Imekuwaje bwana, msanii mwenzio yule?
Nani? Mwongelea nani?
Kuna msanii mwenzio ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano mkakosana, ukamfilisi, ukampeleka na polisi, alafu ndo ukanunua na gari. Hii imekaaje hii?
Nilishawahi kutangaza na mahusiano naye popote.
Tulikuwa tunawaona.
Hata saizi mimi naonekana sana na wewe. Subiri na wewe very soon na date na Pide.
Oh, hapa tu tayari.
Ndio ilivyokuwa hivyo kama nilivyo na urafiki.
Hivi ilikuwaje ukampeleka polisi?
Nani?
Yaani ilikuwaje mpaka mkafika polisi?
Hapana.
Polisi walisemaje kwani?
Hapana.
Yaani polisi wakati umefika polisi pale ukaandikisha arabi yake na nini, walimkamata baada ya muda gani?
Bro. Umeona tango?
Yaani ndio wanasema yeah, tango ndio lilosababisha wewe ukampeleka polisi. Ilikuwaje? Yaani kesi iliishaje?
Mimi bana sina kesi na mtu. Yaani ilikuwa ni kiki tu, ni msanii mwenzangu, pia bado ni mdogo sana, ni mchanga sana hapa Mwanza, kwa hiyo aliomba kama promo ya sogee kidogo wana Mwanza wamjue. Kwa hiyo na mimi nikatoa shavu.
Kwa yule msanii aliomba kiki. No man. Yo, hapa ni BM kama ambavyo nimekuambia bwana. Mimi ndo nimeshtuka leo. Sijui kama nawe umeshtuka saa hii. Kumbe msanii mwenzie ndio aliyeomba kiki kwa Munira ili aweze kutoboa. Sijui kama aliweza kufanikiwa. Kija ukaangalia pia kwenye muziki huu wa Mwanza ambao tunauzungumzia, kuna mabinti ambao wanapambana pia. Lakini pia tumekuwa kama tunashtuka hivi. Akitoa huyu mbona anatoa na huyu, akitoa huyu mbona kama anatoa na huyu. Kumekuwa kama kuna competition fulani hivi kubwa kinoma noma. Kuna binti anaitwa Diana, alafu kuna binti anaitwa Munirah Pendeza. Wamekuwa kama wanabishana hivi. Sasa niko na moja kati ya hao mabinti. Na huyu ni Munira kama ambavyo nimetoka kukwambia na kama vile ambavyo yeye amejitambulisha, right? Wewe na Diana mna ukaribu gani? Mna urafiki gani kwanza?
Hatuna urafiki. Bali ni mtu ambaye huwa namfahamu na nakumbuka baadhi ya rafiki yake ndo alikuwa rafiki yangu. Anaitwa ni Video Vixen, anaitwa Edina. Kwa hiyo naona nilipoanza kuimba ni kama niliwashangaza hivi. Unajua watoto wa kike tuna wivu. Kwa hiyo wivu ule ukamsukuma ukaona mbona na mimi naweza kuimba. Sasa sijajua anaweza kwa staili gani, kwa sababu nilitoka nimeachia I Never Know, niliwapa gap watoto wa kike wote hapo Mwanza ili wafanye kitu basi waonekane. Lakini wakashindwa kuitumia hiyo nafasi. Nimeona wameachia nyimbo ila sidhani kama watu wamezielewa. Nikaona basi ngoja nisiwachoshe mashabiki na wadau wanaosupport watoto wa kike hapa Mwanza. Ikabidi tu niachie tango ili tuendeleze burudani, kwa sababu tunawapa nafasi hawazitumii, wanakuja kushow off, wengine wana familia, wengine mapenzi yamewazidia. Jamani, watoto wa kike tafuteni hela kwanza ili muweze kuzaa.
Sikia, twende polepole kwanza. Wewe ujauzito lini? Maana
Ujauzito wa nani? Bro, mi ukiona nabeba mimba saizi jua nilombebea mimba sio wa kitoto. Na mimba namshauri akae kwanza nyumbani, atunze familia yake. Watoto wa kike wa Mwanza mapenzi yanawachanganya jamani, mapenzi yanawachanganya.
Akae nyumbani nani?
Wale watoto Huyo huyo.
Akae nyumbani Diana.
Akae nyumbani, atunze tumbo lake. Ana miaka 2 anatakiwa amlee yule mtoto. Akianza hizi purukushani, fikiria una purukushani afu bado huna hela. Unataka nini? Unataka nini na mimi? Mungu wangu jamani.
Pili ambazo zimefuatana time hii tatu. Lakini ndani ya zile tatu kuna kolabo kubwa kubwa ambazo wewe umezifanya. Ya kwanza ulifanya na Manengo, lakini ya pili umefanya na Nchama. Ile ya Manengo ilikufikisha wapi kwanza?
Ya Manengo ilinifikisha mbele kidogo kwa sababu ilinisaidia kupata mashabiki wake. Pia kuna mashabiki wa Manengo ambao walikuwa wanaona siwezi kubadilika kwa mule, wakaniona nimebadilika. Kwa hiyo nashukuru Mungu ilinifikisha sehemu, ina maana alinigawia hata labda mashabiki hata 100 wananitosha. Yeah.
Oh, unadhani kwamba kufanya kolabo na Manengo ndio sababu ambayo imesababisha wewe uweze kupata kolabo nyingine na Nchama?
Hapana. Hapana, hapana.
Korabo na Nchama tulikuwa tumepanga hata kabla ya kufanya na Manengo. Lakini muda wa Manengo ndo ulianza kabla wa muda wa Nchama.
Kuna mtu ndo anatizama time hii BM Online TV na hajafahamu kwamba ilikuwaje, yani uliwezaje kuweza kumkamata Manengo, kwa sababu sio rahisi pia, Nchama sio rahisi pia, wewe umewezaje kuamudu?
Ni washikaji zangu, tofauti na sanaa pia ni wanangu. Nimeanza kuwafahamiana nao kabla sijaingia kwenye mziki. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye mziki nikawa kama nimewasurprised na wao pia wakaona nina juhudi, ninafanya vizuri, wao pia wakaona sio mbaya kunisupport. Samahani.
Naona kama watu wanapiga sana simu nyingi, si ni za Munira Biriani, sijui ni za Munira Pendeza Fashion, sijui ni za nini. Hayo tuachane nayo, hayatuhusu na hayajatuleta. Ukija ukaangalia kwenye hizi kolabo mbili ambazo zote umefanya na wasanii kutoka Mwanza, tutarajie kitu gani kingine kikubwa, either kutoka DSM, Arusha ama Mbeya, ama tunavuka boda tunaenda Uganda, Kenya, SA ama mbele zaidi?
Okay. Kwanza kabisa nitakuja mimi kama mimi peke yangu. Alafu baada ya hapo nina korabo na Cindy Uganda. Pia nina korabo na mkongwe wa muziki Hardmad Kidume Mkushi.
Man, Cindy kutoka Uganda ni legend yule, ujue watu tumekuwa tukimtizama toka tuko huko mbali mpaka tumefika mjini leo, alafu leo Munira anasema anakuja kufanya naye collab. Nani kaunganisha? Imekuwaje yani, umewezaje wewe kuvuka boda faster hivyo?
Baba yangu kwenye mziki Hardmad ndo amefanya connection na yeye, kamfanya kila kitu. Kwa hiyo nyie ni msubiri tu ujio wetu Munira featuring Cindy.
Cha kumalizia kwa sababu ya time, mimi nataka kufahamu, tumetoa mapiano, ni mziki ambao una trend sana time hii, ukizingatia mitaa yote, clubs zote sasa hivi watu wanacheza mapiano. Umetoa amapiano, tango. Hilo tango lilikuwa lina maana gani na lilikuwa linasemaje mle ndani?
Unajua amapiano ni mziki ambao hutaki mambo mengi. Ni mziki fulani ambao unataka udambu udambu kidogo tu. Na amapiano kwa mimi nilichokielezea mule ndani, nimesimama upande wa watoto wa kike kuwaimbia mabebi zao. Sijui nadhani umenielewa ya hem.
Nasikia unapenda sana tango bana.
Bana bana tena yale 200 200 machanga.
Yale fresh.
Yaani mazuri sana.
Hebu elezea tango unavyolifahamu bana. Mwambie bana tango eh.
Aise.
Tango eh. Kokumba. Ehe. Tango.
Bana, tango iko.
Unatembea nao sana kwenye nani bana, kwenye pochi bwana.
Wewe unamaanisha vitu vingine.
Vipi tena?
Mimi namaanisha matango, kachumbali, salad, hivi hivi.
Si kwa ajili ya kachumbari.
Sisi wengine wana mazoezi tunayatumia labda kuweka usoni, kujispon, yani ni mazuri kwa scrub. Kwa hiyo matango yana kazi nyingi sana.
Moja. Kazi ya tango. Sema sponsor huyu leo utaachika. Kazi ya kwanza ya tango.
Niacha, unaonaje? Kazi ya kwanza ya tango inalainisha ngozi ya kingine ni tamu, kingine ya yani ina kazi mwili mwili, yani inakufanya mtu fulani
Tango ni tamu. Na wale walioko single.
asijui wao wanatumia matango yapi. Ya, mimi natumia yale matango nilokuwa namuomba Nchama kwenye video yangu na alokuwa ananipa ndo nilikuwa namaanisha matango yale.
Wala tango umeweza kusikia kazi yake. Ni moja kati ya wimbo ambao ni mpya kutoka kwake Munira Pendeza. Huu wimbo unauona wapi na unatarajia ukufikishe wapi?
Ya, nyimbo yangu kusema kweli naiona mbali kwa sababu imepokelewa, mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana, japo kuna mkaka mmoja alijaribu kunizima na piano yake la Kisukuma, ila nataka nimwambie ushindwe, ushindwe, kwa sababu hakutaka kunivumilia, basi angenipa hata gap la wiki moja. Mimi mbona nilitoa kabla ya kuzima ngoma za watu, nilitoa gap la wiki moja. Yeye eti nimetoa asubuhi na yeye akatoa jioni. Ah, Pide Montana, usinifanyie hivyo. Siku nyingine usije ukarudia. Nachotaka tu kukwambia Pide, huu moto uwezi. Na Pide nakwambia hivi sasa ni hivi, sasa hivi ninadili na wewe.
Huyo Pide huyo.
Ukitoa naweka. Yaani ukiweka naweka, yani itakuwa banduka banduka. Sasa nadili na wewe kwa sababu naona watu wote wameshanishindwa. Wewe tu umebaki unang'ang'ana na mimi.
Bana, huyo Pide amesikia. Oya Pide, sikiza.
Nasikia umetoa pia mapiano ya Kisukuma. Get ready. Huyu binti anasema anataka kushindana na wewe mwanaume. Sijui itakuwaje. Unazungumziaje tasnia ya muziki kwa watoto wa kike? Wewe unajiona wapi juu ya watoto wa kike hapa Mwanza?
Yeah, sidhani kama saizi bado nawekwa kwenye hilo kundi la watoto wa kike hapa Mwanza kwa sababu tayari nishakuwa ukweli wa kazi. Wasifanye tu kwa sababu Munira kafanya, wasifanye kwa sababu Pide kafanya, wasifanye kwa sababu nataka kuonekana na Beng na wao. Yaani msifanye kazi kwa kuiga, kwa kukurupuka. Eti kwa sababu Pide Montana anaimba sasa na mimi nataka nionekane huwa na ball na Pide na mimi nijifanye msanii. Ndio maana mnafeli. Mnapokuja kwenye mziki njooni na akili timamu na yani mnajua mnakuja kwenye kazi kama kazi nyingine. Mkija kushow off mnapotea.
Oa, ukija kushow off unapotea bwana. Mimi naitwa Pide Montana Msela. Hii hapa ni BM Online TV. Hivi ile ndinga tumenunua shilingi ngapi?
Sport car ile mzee, mwe piga hesabu nimeitunza miaka mingapi? Kwa sababu hujaanza kuniona leo. Nakumbuka ngoma yangu ya pili nilikuwa na miliki Harrier. Sasa hizi nina sport car. Je, ni shilingi ngapi?
Ni shilingi ngapi? Wewe mtoto wa kike kama unafanya mziki alafu hauna chochote, anza upya wewe.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe now.